Uislamu umepupia mno juu ya kutengeza muonekano wa kujitegemea, tena wa kumpambanua Muislamu, awe mwanamke awe mwanamume. Uislamu umepupia na kuliendea mbio jambo la kuweka muonekano wenye kumtofautisha Muislamu na watu wengine na njia nyingine, awe Muislamu huyo ni mwanamke au mwanamume. Waliajli dhalika naha alislam an tashabbuhi almuslim bighairihi min almushrikin. Kwa ajili hiyo Uislamu ukakataza jambo la mtu kujifananisha na wengineo katika washirikina, washayatin, na kujifananisha na mashaitan, walbahaim, na wanyama, wa ghairiha, na wengineo. Wadallat aladillatu ala dhalika, na zikajulisha dalili mbalimbali juu ya hilo. Wahadharana Allahu azza wa jalla fi kitabihi min ash-shaytan wa min fitnati ash-shaytan, na Allah akatutahadharisha kwenye kitabu chake kitukufu kuhusiana na sheitan na pia ile fitna ambayo sheitani yuko nayo. Allah anasema katika surat Fatir, inna ash-shaytana lakum aduwwun fattakhidhuhu aduwa, sheitani kwenu nyinyi ni adui, basi na nyinyi mfanyeni kuwa ni adui. Sheitani si rafiki, sheitani si kipenzi, sheitani si mwenye kumtakia kheri mwanadamu, bali sheitani juhudi yake ni kuhakikisha zile ghadhab za Allah zilizomshukia juu yake hatobaki nazo peke yake, anatafuta kundi katika wanadamu kwenda nao katika moto wa Jahannam. Waqala ash-shaytanu lamma qudiya al-amr inna Allaha wa'adakum wa'ada al-haqqi wa wa'adtukum fa akhlaftukum. Shaytani atawaambia watu pale ambapo patapohukumiwa hukumu ya haki, sasa atawaambia hakika Mola wenu amekuahidini na mimi nikakuahidini, lakini nikaenda kinyume na ahadi yangu. Atawaambia hakika Mola wenu wa'adakum, amekuahidini ahadi ya kweli, wa wa'adtukum fa akhlaftukum wama kana li alaykum min sultan, wala mimi sikuwa na nguvu, illa an da'awtukum, isipokuwa mimi nilikuwa na kulinganieni na kuiteni, fastajabtum li, nyinyi wenyewe mkaniitikia mimi. Fala talumuni, basi msinilaumu mimi, walumu anfusakum, zilaumuni nafsi zenu. Ma ana bimusrikhikum wama antum bimusrikhi, mimi siwezi kuwasaidia nyinyi wala nyinyi hamwezi kunisaidia mimi. Haya anayataja Allah katika surati Ibrahim, namna gani sheitan atavowaruka wale watu ambao leo katika dunia wanasema ni vipenzi wa sheitan, na huyo sheitan ameingia katika nyimbo zetu, ameingia katika majumba yetu, ikawa tunamfurahia, tunakula naye, tunacheka naye. Sasa dini ya Uislamu imekataza kumfata sheitan, ikatahadharisha na sheitan, bali ikatahadharisha na fitna na vitimbi vya sheitan. Allah anasema inna shaytana lakum aduwwun fattakhidhuhu aduwwa, shaytani kwenu nyinyi ni adui, nifanye na nyinyi mfanyeni adui. Waqala Allahu azza wa jalla ya bani adam la yaftinannakum ash-shaytan, enyi wanadamu asikufitinisheni nyinyi shaytan. Fahadharana Allahu azza wa jalla min ash-shaytan, kwa hiyo Allah akatutahadharisha na shaitan, wa min fitnati shaitan, akatutahadharisha na fitna shaitan, wa min tashabbuhi shaitan, na pia Kule kujifananisha na sheitan. Waman tashabbaha bishaitan faqad iftutina bih, basi yoyote atakayejifananisha na sheitan amefitiniwa naye. Wa ata'ahu, na akamtii. Wa waqa'a fi ghiwayati, na akaingia katika kule kupotezwa na sheitan. Yoyote atakayejifananisha na sheitan atakuwa amefitiniwa na sheitani huyo, na atakuwa amemtii sheitani huyo, na ameingia katika kamba yake, amevutwa katika ule uovu. Na ndio maana mtu huyu atakuja kula khasara iliyokuwa kubwa. Allah azza wa jalla anasema, waman yattakhidhi shaitana waliyan, na yoyote atakayemfanya sheitani kuwa ni kipenzi chake. Waman yattakhidhi shaitana waliyan, atakayemfanya sheitani kuwa ni kipenzi chake, min dunillah, kinyume cha Allah, faqad khasira khusranan mubina, mtu huyo atakuwa amekula khasara, khasara ambayo ni kubwa mno, khasara ya wazi. Mtu ambaye atakayemfanya sheitani kuwa kipenzi chake atakuwa amekula hasara ya wazi. Fa'ala almuslim an yata'allama min kitabi rabbih, ni wajib kwa muislamu kujifunza kwenye kitabu cha Mola wake na sunna za mtume wake kila yale ambayo ndani yake kuna mshabihisho na mfanano wa shaitan, wa ma fihi ittiba'u wa iftitan bihadha shaitan arrajim, na kwa yale ambayo ndani yake kuna jambo la kumfuata na kufitinika na huyu shaitani aliyefukuzwa.